Na Rais Uhuru Kenyatta ameongoza viongozi na Wakenya katika ibada ya wafu kumwomboleza Profesa Calestous Juma ambaye hadi kifo chake alikuwa mhadhiri na mkuu wa idara ya sayansi na teknolojia katika chuo kikuu cha Harvard nchini Marekani. Profesa Calestous atakumbukwa kuwa msomi ambaye alichangia katika kuimarisha mazingira kando na kuendeleza elimu ya juu humu nchini.
Familia na marafiki wa Profesa Calestous Juma walifika katika kanisa la Holy Family Basilica jijini Nairobi kwa ibada ya wafu kumpa msomi Calestous mkono wa buriani. Viongozi wanaoshikilia nyadhifa tofauti serikalini walikuwepo kumwaga msomi huyo aliyetambuliwa hata na majarida ya kimataifa kwa miongoni mwa wasomi mahiri mno katika sayansi na teknolojia duniani.
His appetite for knowledge, and more importantly, his generosity in sharing it was astonishing. We celebrate and honor Professor Juma's achievements. We pray for peace and courage for his family.
He ensured ACT's sustainability by mentoring many young people who sought the intellectual challenge and opportunity to make a positive impact. ACTS had undeniable influence in the realms of global sustainable development, climate change and adaptation, biotechnology, intellectual property, and the new Constitution of Kenya.
Mkewe Calestous alitoa kumbukizi za marehemu Juma siku za uhai wake.
Calestous brought out the best in people, gave them the confidence to believe in themselves and in their ability to make a difference. In his last days, he was dictating text messages of thanks to his doctors and sending a cake to the nurses. Of course, it had a joke on it. His mail was always full of cards from his students, thanking him for mentoring them, for providing inspiration and courage to forge ahead. His last tweets were pointed cartoons. He loved to teach, as anyone who attended one of his lectures or classes knows.
Profesa Calestous aliaga dunia alipokuwa akipata matibabu katika hospitali moja Marekani. Mwili wa marehemu unahifadhiwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Lee kabla ya kusafirishwa hapo kesho kwa misa nyingine ya wafu nyumbani kwao Port Victoria, kaunti ya Busia, kisha mazishi kufanyika nyumbani kwake Jumamosi. Caroline B, KTN Leo.
Na mtazamaji ni